Yes, bana, tunafahamu ya kwamba kikosi cha Taifa Stars tayari kimeshawasili ama tayari kabisa wameshaungana kwa ajili ya kuweza kutengeneza ama kuandaa kikosi imara zaidi kuelekea kwenye michezo miwili mizito dhidi ya Uganda kuelekea kufuzu kwenye michuano ya AFCON. Kikosi cha kwanza kwa wachezaji ambao wametoka ndani tunafahamu ya kwamba kina Aishi Manula, kina Kibwana Shomari wameshawasili na hivi karibuni wamewasili. Kikosi cha pili ni wale wageni ambao wanacheza nje ya Tanzania. Kwenye line ya simu tunazungumza na Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Feitoto, mmoja wa wachezaji ambao wanaunga kikosi hiko cha Taifa Stars. Tunakwenda kuzungumza naye maandalizi mazima na kipi ambacho anaweza akatuahidi wakiwa kama wachezaji. Kwenye line ya simu huyu hapa Feisal Salum. Yes, Feisal bwana, ukiwa kama mmoja ya wachezaji ambao wanaunga kikosi cha timu ya taifa, Watanzania wanatamani wafahamu hali halisi ipoje, maandalizi na safari yenu kwa ujumla ilikuwaje?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika safari yetu salama, na kuhusu kwa wachezaji tupo vizuri, tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa Uganda. Kwa hiyo tunaahidi wa Tanzania kwamba tutaahidi ushindi inshallah.
Tunafahamu kwa siku za hivi karibuni timu ya taifa imekuwa na matokeo ambayo sio mazuri. Nyinyi kama wachezaji, kitu gani ambacho mnaweza mkawaahidi Watanzania kuhusiana na mchezo huu ambao mnaoelekea kwenda kucheza?
Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa Uganda. Kwa hiyo tunaahidi wa Tanzania kwamba tutaahidi ushindi inshallah.
Yes, bana, tunafahamu ya kwamba idadi kubwa ya wachezaji walioitwa ni wageni, ni sura ambazo watu wengi hawajazoea kuziona. Wengi ni wale ambao wanatoka kwenye ligi za nje ama nje ya Tanzania, sambamba na kocha ni mgeni. Nyinyi binafsi mnazungumzaje, nini ambacho mnaweza kuzungumza sambamba na Uganda kama Uganda mnavyofahamu, na kauli gani ambayo kama wachezaji mnaweza mkatuhakikishia?
Ni kweli kwamba kuna wachezaji wapya wameitwa katika timu ya taifa, mwalimu mpya, lakini Uganda tunawaheshimu. Uganda ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini kama sisi wachezaji ataipambania Taifa Stars. Kwa hiyo tunakupambana ili tupate matokeo katika hili.
Kwenye hii michezo miwili ya kufuzu AFCON dhidi ya Uganda, kitu gani ambacho mnaweza mkawaahidi wa Tanzania kunako michezo hii miwili mizito kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda, ambapo tunafahamu uwezo wa Uganda? Kauli yenu ni ipi? Kitu gani ambacho mnaweza mkatuahidi wa Tanzania?
Uganda tunawaheshimu. Uganda ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini kama sisi wachezaji ataipambania Taifa Stars. Kwa hiyo tunakupambana ili tupate matokeo katika hii mechi. Katika michezo miwili tunaahidi ushindi wa Tanzania. Watuombee dua, tutawapa matokeo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Taifa Stars timu yetu, taifa letu, ushindi lazima.
Yes, bwana, huyo ni mmoja wa wakilishi kwenye timu ya Taifa Stars, Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Feitoto. Kama ulivyoweza kumsikia, amejaribu kuzungumza kuhusiana na maandalizi mazima na kile kitu ambacho anatoahidi wa Tanzania kuelekea kwenye mchezo huo. Dua nzito ama dua zote za wananchi wa Tanzania tunabudi kuweza kuombea kikosi chetu, wapambanaji, mashujaa wetu Taifa Stars waweze kupata matokeo mazuri kunako michezo hiyo miwili dhidi ya Uganda ili kufuzu kuelekea kwenye AFCON. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Hebu tuambie kwenye comment hapo. Unahisi kikosi kina hiyo uimara design gani, ama unahisi kipi ambacho kitakwenda kutokea kwenye mchezo huo, mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda? Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.